FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Kwa mara tena, mjambo mpenzi mtazamaji wa Kivu Leo 24 na karibu katika dira zetu, tukiwa Agosti 12, 2025, tunakutangazia toka DRC mashariki mwake South Kivu. Natasha Miungandroya ni mtangazaji wa siku. Karibu tuangazie na habari za siasa. Watu wawili wamepoteza maisha yao wakati wa shambulio la wizi lililoripotiwa usiku wa Jumatatu Agosti 11 kuamkia Jumanne Agosti 12 mwaka tulimo kwenye barabara ya Michombero katika eneo la Nkafu mjini Bukavu, habari ambazo zinathibitishwa na watendaji wa mashirika ya kiraia katika jiji hilo la Bukavu. Wanaripoti kuwa tukio hilo limetokea mwendo wa saa 4 za usiku wakati majambazi waliokuwa na silaha walivamia nyumba ya mchungaji Keleka Zibaziba ambaye kwa bahati mbaya aliuawa. Waigizaji hawa wa kijamii pia wanaripoti kwamba mmoja wa majambazi hao alionekana kuuawa na wanajeshi wa AFC M23 walipoleta msaada. Huku wakilaani kisa hiki cha hivi punde cha ukosefu wa usalama mjini Bukavu, mwigizaji wa mashirika ya kiraia David Chikuru anatoa wito kwa mamlaka kuimarisha hatua za usalama ili kulinda idadi ya watu na mali zao. Anazungumza.
Kila mtu anaishi sasa ndani ya woga na kuna yule anajua kama atalamuka. Na pia ulisikia kuna jambazi moja inasemekana aliuawa pale akivala sare za jeshi. Viongozi wa jeshi ndio wenyewe watafafanua namna gani Kazibaziba Keli ameweza kuuawa. Tunaomba viongozi wa AFC kulindia raia usalama pamoja na mali zake, na inakuwa boga kwa wakaaji wote. Na pia tunatoa pole kwa jamaa la Kazibaziba.
Habari tu za usalama. Mashirika ya kiraia katika eneo la Kabare, kitongoji cha Chirunga, yanatoa tahadhari kutokana na ongezeko la uporaji unaoendeshwa na majambazi wenye silaha katika eneo hili. Katika taarifa iliyoonekana kwetu Agosti 12 mwaka tulimo, majambazi hao wanashutumu shambulio la kituo cha afya cha Ludaa. Kulingana na shirika hilo la kiraia, watu wenye silaha walipora na kuiba vifaa vya matibabu, kutia ndani darubini, prenta, pesa, simu na vitu vingine vya thamani. Wafanyakazi wa afya pia walikuwa waathiriwa wa shambulizi la kimwili. Ikikabiliwa na hali hii, mashirika ya kiraia huko Chirunga yanatoa wito kwa mamlaka husika kuimarisha usalama katika eneo hili na kukomesha dhuluma hizi za mara kwa mara. Inosanya Kura alisema.
Kwa hiyo tunaomba population ikuwe vigilante mwa hii periode particuliere, kwa sababu adui ama ennemi anapatikana ndani ya population, na wakati anapatikana ndani ya population ni lazima akuwe denonce. Tunaomba pia wakuu viongozi wakamate ma responsabilité zabo mu mikono na kuassurer sécurité ya watu na mali yao, kwa sababu haisikilikane namna gani mastructure mavituo vya afya ndivyo vinaweza kuwa macibles ya maattaques kila siku.
Habari za kijamii. Ubinadamu unasherehekea siku ya vijana duniani mnamo Agosti 12. Hii ni fursa kwa vijana kutoa sauti zao na kusisitiza jukumu lao katika kujenga mustakabali endelevu na kukuza amani. Wameeleza hazma yao ya kukabiliana na changamoto zinazowakabili ili kuchangia maendeleo ya jamii zao. Wanahimiza kuepuka unywaji wa pombe kupita kiasi ili kujenga maisha bora ya baadaye, walisema.
Shie vijana tuko obligé premièrement kuyua nini ndio tunapasha fanya mu société, parce que de nos jours bajeunes basha sababu que shie tunapasha changer société yetu, tunajiconformer sa baze, tunajiexposer kuma alcool, kujiexposer kuma ma milieu yenye haina maana, donc kujiexposer dans mon danger ya ma tuseme ma alcool, mabangi, ma milieu ya ma, donc ya ma, je peux dire ma sexe et autres. N'oubliez que nous sommes obligés kufanya kazi, tunaweza organiser même ma activité wa masalongo et ça donne quelque chose. Tunafanya ma organisation ma quartier, même tunaweza fanya ya ma patrouille inasaidia. Donc ujumbe ningepatia wajeunes ni kujitosha mu ignorance. Faut tunaelewa kama shie tunapasha changer milieu yetu, haiko ba papa, haiko ba aînés betu wanapasha changer, na tutatembelea ku idéologie ya ba aînés yetu. Shi tunapasha jiimposer, tuangalie changement mu ville yetu ya Bukavu.
Mwanajua sa jeune apashwa jidébrouiller, jeune apashwe bakia kunyumba na bakilia télévision mukitanda vya vile. Manajua gisi ko jeune apashwa kuwa débrouillard. Paske hapa mie kweniko ninayo ke mwaje niko nayo, siwezi sema aseme nibakie kunyumba. Mimi apashwa fanya njo projet, na jeune anapashwa sensibiliser benzake na kuconseiller benzake selon maisha na baoneshe gisi avenir inaweza kuwa, paske bansemaka ke maisha haiko kubakia kunyumba, maisha ni kutafuta. Kwa mi ningependa tu nipane ile conseil kwa bajeunes, paske sa bazazi walikuwa wanatupatia conseil, walikuwa wanatuambia gisi mutu sana komalaka habakie kwao. Ni mutu akishakomala, akishafikisha 18 napashwa jiremu zake marki muyake façon. Sasa kaa uko jeune muko na 18 mais haujidébrouiller, make pale ndeza sema hauna akili, parce que jeune maisha inaweza 18 iko déjà mutu mwiko adulte déjà. C'est pourquoi kila jeune mwanaweza kuwa iko nasikia hii message na ngaliki na bakiaka kunyumba, ajikazi message mufikie naone gisi vyangali amo ni utoto. Mi niko na churuza vya manguo, niko nafanya kazi yangu hapa mwescalier Pajeko hapa Bukavu, na mimi napenda sana kazi yangu paske kama nitokaka kweni tokaka nikianjo tafuta kazi, na kama niko hapa kweniko ni juu ya kazi. Sikuwa na ningepatia benzetu wa jeune yengine conseil, kama uko jeune mwiko na kazi me iko na ichezesha ayo gisi ile ni makosa, paske kazi ya mutu ndio namuikaka. Na ningependa nioneshe ba jeunes kama maisha haiko kusema aseme kucréer ma conflits na bengine, mais kama uko mtu mzima unapashwa rafikiana na bengine, unapashwa uliza conseil ku bengine pour que bakuoneshe maisha na kuwaka hai. Haiko kubakia we peke, unaweza fanya ma recherche uyue vya haukwaka na yu à travers bengine, unaweza yua vya mingi sana vya kuwaka na yu selon maisha.
Habari tu za kijamii. Shirika nyipya la kiraia NDC inawaalika vijana kuungana kupiga marufuku aina zote za ubaguzi na matamshi ya chuki katika kipindi hichi kilichoadhimishwa na migogoro ya kivita mashariki mwa DRC. Maneno haya yalisemwa na msemaji wa NDC Kivu Kusini katika mahojiano nasi Agosti 12, 2025. Kwake vijana wanapashwa badala yake wajihusishe na mipango ya jumuiya ili kufanya mawazo yao yasikike kwa ajili ya Kongo yenye umoja na amani. Ahadi hii inaweza kuwaongoza kuwa waenezaji wa amani na wasanii wa mazungumzo, anasema Wilfred Abamungu. Anafahamu kwamba hilo linaweza kuchangia kutatua changamoto za sasa na hatimaye kujenga jamii ambayo amani, mshikamano na maelewano vinatawala. Habari tu za kijamii. Familia nyingi zinalala nje na zinaishi katika maisha magumu. Kunako kilima kinachoangazia shule la Lisewima katika eneo la Nyakaliba tukiwa manispa ya Kadutu kutokana na mkasa wa moto uliowakumba siku zilizopita. Hayo yameripotiwa wakati wa matembezi yetu katika eneo hilo Agosti 12, 2025.
Eneo ambalo zamani lilikuwa makazi ya watu sasa limebaki kuwa uwanja wazi kwenye kilima kinachotazama Lycée Wima. Hapo unaweza kuona mabaki ya mabati, vyombo na mali nyinginezo. Huzuni nyusoni kwa wanawake, wanaume na watoto wakijaribu kuokoa kile kidogo kilichobaki. Kwa mjibu wa Bwana Damas, mkazi wa eneo hilo, chanzo halisi cha janga hili hakijajulikana bado. Wakazi wengine walioshuhudiwa eneo hilo wanasema kuwa uwekaji mbaya wa singa za moto wa umeme unaweza kuwa chanzo cha moto huo. Wakiwa na hofu, wakazi hao wanaomba msaada kutoka kwa mamlaka na watu wenye moyo mwema ili kuwasaidia familia hizi zisizo na chakula na watoto walio katika hatari ya magonjwa kutokana na kukosa makazi salama. Tukio hili linajitokeza wakati familia nyingine pia zinaishi kwa vigumu huko Funu na Nkafu katika mtaani Kadutu pamoja na maeneo ya Irambo na sehemu nyingine za mtaa wa Ibanda. Hali hii inahitaji msaada wa haraka kutokana kwa viongozi na watu wenye moyo mwema ili kuokoa maisha ya waathirika.
Tutamatishe na habari za soka. Kocha Michel Pere ametoa orodha ya mwisho ya wachezaji 12 watakaoshiriki Afrobasket nchini Angola. Malela, Mutwale, Pichumanga na Noela Chuma Toto wameondolewa kwenye orodha hiyo. Wachezaji 12 waliochaguliwa ni Maxi Shamba, Jorda Sako, Kapongo Kabuya, Christian Lutete, Frank Nyembo, Roy Fula, Jarmine Kande, Izake Mushila, Mervedi Miteo, Christian Eyeka, Evariste Shonganya Pamoja naye John Jordan. Kumbuka kuwa DRC itacheza kundi A pamoja na Rwanda, Cape Verde na Ivory Coast. Leopard wataanza michuano Jumatano Agosti 13, 2025 dhidi ya Cape Verde. Mechi ya kuanza kwa mchezo huo imepangwa kufanyika Jumanne Agosti 12, 2025. La ziada tu na mpenzi mtazamaji wa ratiba zetu, ni hapa ndipo tunatamatisha ratiba ya leo. Asante kuwa nasi mwanzo hadi tamati wa matangazo. Tukutane siku nyingine kwa neema ya Jehova. Kwaherini.
FiziNews24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.